Ningependa nitoe ushauri kidogo kwa sababu huyu ndugu wetu na dada wetu tumekaa pamoja nikiwafunza kuhusu ndoa. Wamefunzwa mengi na ndiyo maana sitaongea mengi sana. Nitajaribu ili tukomboe muda. Kwa hivyo ningependa bibi harusi na bwana harusi mnisikilize kidogo, mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri kwa sababu ushauri huu unawalenga, lakini pia na wengineo msikilize kwa sababu ni maneno muhimu sana. Cha kwanza, mjue kwamba ndoa ni agano takatifu. Ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 24, tutakuja kugundua kwamba ndoa ni Mungu mwenyewe ambaye ameianzisha.
Pengine ambao wanasema kwamba hata tufanye mkataba kwa mwaka mmoja, miaka 2, tukiona ni sawa tutajiongeza, na tukikuta si sawa tutatengana, hakuna shida, wanafanya hivyo. Lakini sisi sana sana Afrika tunajua ya kwamba na tunatambua na tunaheshimu ndoa, kwa kuwa tunajua ya kwamba si mkataba, ni maisha ya kuambatana kabisa mpaka wanandoa watenganishwe na kifo. Wanandoa wameitwa kuwakilisha umoja katika Kristo na kanisa, kama tunavyozisoma katika waraka wa Efeso sura ya 5 aya ya 25 mpaka 32. Sasa ningependa nitoe ushauri maalum kwa bibi harusi. Bibi harusi, utalazimika kumpenda mume wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Waefeso aya ya 5, sura ya 5 aya ya 25. Na sio kumpenda peke yake, utamtii mume wako. Na tunasoma hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama mtii Bwana wetu. Utii wa Kikristo ni mtazamo wa heshima na upatano, si utiifu wa kipofu. Inashirikiana na kuunga mkono uongozi wa mume katika hofu ya Mungu. Hutamtii kwa sababu una hofu kwa mume wako, lakini utamtii mume wako kwa sababu una hofu kwa Mungu. Hiyo ndio sasa itakuwa upendo wa manufaa ambao utampendeza Mungu na utakuwa upendo wa manufaa wa maana hata kwa mume wako. Kwa hiyo utamheshimu kwa sababu huwezi kumtii bila heshima. Na hiyo heshima na kumtii vinatakiwa vibubujike moyoni mwako. Tunasoma Mithali 14:1, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kupitia maneno yake, mtazamo wake na maombi yake. Kwa hiyo usimdharau mbele ya wengine. Utakuwa mke wa kutunza nyumba, kuwa mlinzi wa haki.
Asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya furaha kubwa katika familia zetu mbili, ni furaha kubwa sana. Mbele ya kuingia kwa habari za kubarikia ndoa, tunakaribisha kwanza familia ya mama yetu ambaye ataunga ndoa isimame. Asante, Mungu awabariki. Kae chini. Pia tutakaribisha ndoa, tutakaribisha wazazi wa mume na wasimame na tuwakaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Nitauliza familia ya mke, mmepokea mali kutoka kwa familia hii? Kama mmepokea, mseme mbele ya kanisa. Asante, wamesema wamepokea. Swali ya pili, mmeruhusu ndoa hii ifanyike? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno ya wandugu zetu ambao wako hapo mbele. Tutasoma iwa Efeso 5:22, 5:12 hadi 15. Nasema hivi: enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Tunaongeza Injili ya Mathayo 19 tanzia 5 hadi 6. Nasema hivi: akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Tutaleta kwanza ushauri kwa wanandoa wetu ambao wako hapa mbele. Tunaanzia kwa mwanaume. Biblia imesema wazi, sisi wanaume tuwapende wake zetu. Haleluya. Sisi wanaume tuwapende wake zetu. Hii kupenda, mtu kama anampenda mwenzake, hata mfanyizie namna gani, iko mwepesi kwa kumhurumia, kwa sababu upendo unavumilia. Na kaka Janvier, mke ambaye unaenda kumpata leo, umsamehe mke wako. Kama anakukosea, anakuomba msamaha, uwe mwepesi kwa kumsamehe. Hilo mtajenga ndoa yenu. Na tutaenda kwa mama yetu. Biblia imesema vizuri kuwatii wanaume. Kwa hiyo wakati ambao tuko tunaishi hapo, ambao kuko 50% ya wanawake na 50% ya wanaume, wake wengi hawawatii tena waume zao. Bwana Yesu atuhurumie. Na tutashauria dada Lydia leo, umutii mume wako, umutii. Mtu ambaye anamtii mwenzake aweza kumdharau. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa sababu kutanisha watu wengine wanadharau waume zao, wanadharau hata familia ya mume. Bwana Yesu atuhurumie. Najua leo umepata ingine jamaa. Watakuwa wanafika saa kwako, wewe unaanza kuwasula. Bwana Yesu atuhurumie. Haiko vile.
Amen. Unawakaribisha vizuri. Mtu ambaye kuna utii hawezi kuwa na kiburi. Wale wale si wanakuwa na kiburi. Mume anamwambia hivi, yeye anatembea hivi. Bwana Yesu atumie. Lakini nakusihi uwe mtiifu katika maisha yako yote. Na Mungu awabariki. Amen. Tasimama, wanaweza tasimama wajongele hapa mbele. Najua tumekwisha kuwashauria. Tunajua habari ya Yakobo na mchumba wake Labani. Yakobo ametumika miaka 7 ili ampate mkewe Raheli, lakini la ajabu ilipofika siku ya ndoa wakamletea Lea. Bwana Yesu aturumie. Na sisi hapa tunajua kama mama yetu hapa ni Lydia, hatujajua. Ndio tutamwambia kwanza kaka yetu Janvier afunue kwanza tujue kama ni yeye. Tusaidie mikrofoni nyingine. Tutaenda kuuliza kaka Janvier atuambie vizuri, asikuwe ni Google, atuambie kama kabisa ni Lydia. Patie mikrofoni.
Ndiyo, ni yeye kabisa.
Asante sana. Mungu abariki kabisa familia yetu, kwa kuwa kabisa wametupatia baba yetu nzuri. Tutaenda kuswali kaka Janvier. Najua umetembea nchi mbalimbali, umefika Kenya, umefika Tanzania, Burundi, Kongo, huko kote umezunguka. Swali ni kusema hivi, ni wewe mwenyewe ambaye umempenda mke wako wala umelazimishwa na mtu mwingine?
Mimi mwenyewe kabisa nimejichagulia.
Asante. Swali la kufuata, Biblia inasema vizuri, umpende mke wako. Najua dada Lydia anapendeza, ile mikunjo inatoka bado. Utaendelea kumpenda siku zote za maisha yako, ndio wala hapana?
Ndiyo, nitaendelea kumpenda mpaka kufa.
Najua maisha ni vuta nikuvute. Dada Lydia angali pale kijana kabisa. Ikafika muda magonjwa yanaanza kumpata, utamvumilia siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nitamvumilia.
Ya mwisho, dada Lydia yuko mwanadamu, wakati atakapokosea anakuja mbele zako kuja kuomba msamaha, utakuwa mwepesi kwa kumhurumia?
Ndiyo, nitamsamehe.
Asante, Mungu akubariki. Tutaenda kwa Mama yetu nitamuuliza ni swali mbili tu. Habari ya utii. Habari ya utii. Najua Burundi kuna matajiri wengi, kuna vijana wengi, lakini wewe umempenda kaka Janvier. Swali ni kusema hivi, katika maisha yako yote utamtii kaka Janvier kwa kila jambo, ndio wala hapana?
Ndiyo, nitamtii.
Asante. Katika maisha kunakuwa maisha ya raha na maisha ya magumu. Leo anapata pesa, kesho anakuwa maskini. Inafika kwa wanadamu. Kwa raha, kwa shida zozote zile, utamvumilia siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nitamvumilia kwa shida na raha.
Asante. Asante. Mlete pete huko, tusaidie na mapete ya wanandoa. Mpatie, mpatie, saidie pete zote mbili, nitaka kuziombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, tunaenda kuinua pete hii mikononi mwako. Umeona wapendwa watakapovalishana mchana wa leo. Bwana wangu na Mwokozi wangu, acha uibariki pete hii. Watakapovalishana pete kama na hii, iwe alama ya upendo, iwe alama ya uaminifu katika maisha yao yote ya ndoa. Bwana Mwokozi wangu, tunaenda kuikabidhi kwako katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Wa mikrofoni atoke pale. Tarudia kusema hivi. Watumishi mnashuka, tunaomba. Mnapiga magoti. Aliyowaunganisha Mungu, mtu asiwatenganishe. Amen. Mpiga magoti. Sawa, tuombe Mungu. Bwana wangu na Mwokozi wangu, katika shamba la Edeni, wewe mwenye kuunganisha ndoa ya Adamu na Eva, Bwana wangu na Mwokozi wangu, wewe umesema alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Umeona wale wako mbele zako ambao wameenda kuamua mchana wa leo kwenda kuunga ndoa mchana wa leo. Bwana wangu na Mwokozi wangu, bariki ndoa hii, hata uibariki iwe ndoa takatifu Fuzari. Bwana, nakuhitaji Fuzari, acha uibariki mchana wa leo. Katika ndoa kuna mambo mengi. Bwana wangu na Mwokozi wangu, acha walinde wanandoa hawa, acha washilie kwa kila jaribu zote mbaya, waingia na kutoka, acha wabarikiwe na wewe. Bwana wangu na Mwokozi wangu, nahitaji pia acha uibariki Fuzari, acha wapate kipato kikubwa, pia hata wazee watoto. Bwana wangu na Mwokozi wangu, tunakuhitaji Fuzari, acha uibariki iwe ndoa takatifu, iwe ndoa yenye kupendeza Fuzari. Katika maisha yoyote, acha wawe wenye kupatana, wakikosana wawe wepesi wa kwenda kuhurumiana. Bwana wangu na Mwokozi wangu, Acha uonekane wako na uzima. Mchana wa leo tunawakabidhi mwako, acha walinde tuzani, acha wabariki mchana wa leo, acha amani itawale maisha yao siku zote za maisha yao. Tunaenda kuomba hayo ni katika Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Chapia Bwana makofi milele. Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante. Tunapita mwenye kipindi, inakuwa muda mzuri wa kwenda kusikia kule document ambayo inaitwa certificat de mariage. Najua certificat de mariage kule mbele, tapita pole pole kwenda signer ile document kule. Karibu.
Sana. Ni wakati mzuri wa kutoa sadaka na tutakuja kutumia bibi na bwana harusi watatuongoza kwa hiyo kazi, watasimama tu na sisi DJ, arrêtez entre kwanza.
Tusubiri kidogo. Tafadhali subiri. Invitation, invitation d'abord. Ya. Karibuni, karibuni, mjisikie mko nyumbani. Karibuni, karibuni. Ila najua kwa sasa sisi wote tuko ndani hapa. Kwa muda huu tuko Kongo, Uvira. Wenyewe wako hapa wajisikie kama wako Kongo. Wakongomani hoye! Abarundi hoye! Sawa kweli sha. Kwa muda huyu tuko Kongo. Kwa hiyo mjisikie uhuru, mko nyumbani. Warundi na Wakongomani tuko wamoja. Kwa hiyo tutasikia lugha tofauti hapa. Kongo kuna lugha nyingi sana. Burundi pia pako lugha moja. Kwa hiyo ukisikia Kibembe usishangae, ukisikia Kifulero usishangae, ukisikia Kivira usishangae, ukisikia Kirundi pia usishangae. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Wainvite mwe wote mko hapa, mko Kongo, mjisikie kama mko Kongo Uvira. Sasa kwa hiyo mkisikia nawaambia mshimame, tafadhali nikubalie mshimame, kwa sababu watu wetu invite wakubwa wako njiani. Hivyo wako wanatokea Bujumbura. Kuna mtu mwenye yuko na waenda kuchukua Bujumbura kwa muda huu. Sai mtasikia wanapiga hodi pale, wanaingia Uvira. Wako maprobleme fulani, siui ku frontiere waliwasumbua. Kutokea Burundi wanaingia Kongo, haliko rahisi. Ni nchi inatoka mwingine, nchi inatoka inaingia mwingine nchi. Kwa hiyo mjikaze kidogo. Ndio maana mko mnasikia miziki ya kwetu Kongo, Fally Ipupa na wengine mtawasikia, Wabembe, Wafulero mtawasikia miziki yao. Kwa hiyo DJ yuko pale kwa kusema atufurahishe kidogo tu, tunasikia kama muziki ka Kongo. Kama msikii Lingala mtaniambia niwaambie, niwatafsirie. Kwa hiyo karibu sana. Mjisikie mko uhuru, mfurahi. Mungu yuko pamoja na sisi, hakuna chenye hakitawezekana. Karibuni. Upya danger.
Ngoja nipige moja pita natoka.
Kweli
Wangapi wanamtengeneza?
Hauna nafasi utakuta
Ndio ingia fasi. Ndio sasa ingia.
Nasema saa nyingine ile ya pili.
Pare, tizama huku baba. Ah, dogo.
Weka muziki, weka muziki baba. Tusimame si wote. Waalikwa wetu wa muhimu wanakuja. Karibuni, karibuni jamani.
Asante, asante. Ilikuwa ni siku sisi wote tulikuwa tunatarajia kuona. Sasa tumeiona. Najua kama kuna kipofu hapa, kiko hapa ndani, kimeona. Sasa kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kumpigia makofi. Pia siwezi nikasahau kuwashukuru wazazi waliozaa, wakalea watoto pia wakawakubalia, wakakomaa vizuri. Kwa hiyo wazazi nao tuwapigie makofi pia. Lakini mbele ya kwanza yote, tuanze kwanza tujikabidhi Mwenyezi Mungu, tujitie mikono ya Mungu. Kwa muda huyu tuko na mtu muhusika, mtumishi wa Mungu. Iko hapa najua, atuweke katika mikono ya Mungu. Karibu, karibu pastor.
Uliye hai mbinguni, tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa mema yote hutoka kwako. Tazama, e Mungu wetu, tumekusanyika kwa ukumbi ili tuendelee na sherehe ya harusi ya dada wetu na ndugu wetu. Umekuwa nasi wakati tulipokuwa kanisani, ulisimama kwa upande wetu, tumekuona. Wakati walichukua safari ya kwenda kuchukua picha, tumeona mkono wako, wamerudi salama salimini. Hivi ni kipindi cha pili ambacho tunaenda kuendelea na sherehe. Ninakuomba Mungu wetu uwe nasi, utukufu wako utufunike, neema zako zituandame, utupiganie na utuatamie kwa kila jambo na kila neno, tukuone e Mungu wetu. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Nampa nafasi yake kama papa atuambie kwa nini sasa tuko hapa. Karibu papa, karibu, upatie karibu waalikwa wako. Karibu.
Kwanza nasema nimeshukuru zaidi mwenyewe, nimeshukuru Mungu kwa sababu alitupatia wakati ya kufikia kwa hiyo ukomo ya watoto wetu. Cha pili, nimeshukuru wa ndugu kama vile Wamanyana kwa jumla yote, nasema karibu. Pia nimeshukuru kanisa yenye ilipokea wale watoto hadi ikawapatia fasi ya kusemea yale maneno ya Mungu. Kwa hayo nimesema Mungu awabariki na karibu tena. Nimeshukuru kanisa ya Kongo kama vile kanisa yetu iliona ya kwamba haiwezi kuachilia mtoto wake, inafaa afuatilie mtoto wake kwa ajili ya hii fete tunayo, akajikaza au akajikaza hadi wakafika katika hapa Burundi, na tunasema aksanti na karibu. Nimekaribia tena kusema kwamba watu wote wenyewe wametoka Kongo na warafiki yetu wenyewe tumekaribisha wenyewe wako hapa Uvira. Tunasema tena kwa jumla nyi wote karibu. Baba amesema ya kwamba ni kitu gani kinatuleta, ndio anafaa Seme vile ni kawaida, lakini nasema ya kwamba kitu kenye kilituleta ni watoto wetu. Ni kusema kwamba ngambo zote tumelea vizuri. Mimi nimelea vizuri, Manyana amelea vizuri, hadi tukasema kwamba watoto wetu wawe pamoja, kama vile tumesikia ya kwamba katika kanisa wamesema kwamba wanakuwa umoja. Na kama tunafika hapa ni kuhusu harusi ya watoto wetu wawili wameungana, wakasema ya kwamba hatutaenda mbele na nyuma, tuonyeshe kwamba wazazi wetu wametulea vizuri ili tuwatoshe haya. Kwa hayo nikasema tena watoto wetu karibu na tuwapige mikono. Asanti, sina mengi ya kusema na kiwazi hayo imetosha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aha anye nitugira amahoro. Tuko abwira ati ntimusangwe ikaze mushike, arabashikishije. Urugo ni urwiwe mugabo muri umwanya murarusangiye. Rero kubw'ivyo nimwisange kuko muje mu banyu, muje mu rugo rwanyu, muje babiteguye Burundi. Aca ababwira yuko mwaje kumushikiriza ivyo yari yarabasavye, ya yindi ivome kaze, ya yindi ivome igasenya, ya yindi ivuga, ya yindi isenga Imana ikamwumvira, niyo yabasavye mu misi yahera. Rero uno munsi mwaje kuyimushikiriza. Kubw'ivyo yabashimiye cane cane, aranasaba ngo babakomere amashi. Murakoze. Rero kubw'ivyo ngo mushike kuko yaje mwaje yabiteguriye. Ariko rero ijambo ko yarinze arivuga, nawe umwe arabasavye ngo umuntu yaje abarongoye namwe nyene na murabe ico mumushikiriza, bene umurango babona, hama ibindi navyo biraza kubandanya nitugira amahoro. Kwa hiyo isi papa unasema watu wa familia kule Burundi nao wako na parole kidogo, wako na kadiskuru, sio hata kadiskuru, ni diskuru lukubwa. Kwa hiyo kwa muda huu ndio waomba wanao waseme hiyo diskuru, muda ni wao. Shukrani.
Tugire Kristo, tugire Kristo, dusangwe amahoro ya Kristo. Bashingantahe, bapfasoni, namwe rwaruka mukoraniye ngaha, nk'uko bahejeje kubivuga, umengo twese turazi ikidukoranije ngaha, turazi urubanza turiko turamara. Kubw'ivyo rero ntawe uvuga ngo ahogore, ntawe ufise amazinda ngo bayamumare. Twese turi ku murongo umwe, turi ku rubanza rumwe, kandi tuzi neza kuko twaratumiwe, mwaratumiwe, ubutumwa mwaraburonse mu buryo butandukanye. None uwo munsi ni umunsi rero wo kurumara. Nyakubahwa Mushingantahe, umunsi uri izina waritoye, mwari abantu bake, muraza mutumbera urugo rwacu, muje muzanye n'ijambo. Icyo gihe mwatubwira yuko muje gusaba Ubumwe, muje gusaba urukundo, kuko mwasanze ibyo bintu bitaha iwacu. Turabakira neza, turabafata nk'abashitsi b'iteka. Iryo jambo mwaje murondera turaribaronsa. Muri make mwaje musaba irembo, iryo rembo mwararihawe, hanyuma muratwereka n'uwo murisabiye turamubona. Mu nyuma imigenderanire iraheza irabandanya. Ntimwagarukiye aho, mwahavuye muza noneho murenze bamwe mwazananye bwa mbere, muza noneho muje musaba ko aha mu rugo iwacu mwahagomwe, muhagomwa umugeni. Muri icyo gihe rero imvugo yahavuye ihinduka. Twebwe twari tuzi yuko ari ubugenzi busanzwe, ari ukugendanira bisanzwe, ari ukuza tukababona natwe twaza mukatubona. Mugabo rero aho twumviye yuko muje musaba umugeni, twaciye tubanza gukenyera, kuko mwadusanze mu dukorwa twa misi yose. Hanyuma twumvise ijambo bituma twifata ukundi kujanye n'iryo jambo nyine. Twarayaze, muratwereka yuko turi ba sobuja, tuja haruguru tukabasumba, twaja hepfo tukabasumba, tunone dukunde tubakundire tubasabishe. Inama y'umuryango yaciye ikorana ikibiriraho, turaraba turabica hirya no hino, dusanga murabo gusabisha. Twavuye rero tubasabisha, murasaba ibisabisho murabishikiriza, turabibona. Tubibonye turaraba yuko bikwiye koko ari ibisabisho byo gusaba umugeni. Ba inasenge bari ngaha, ba se wabo, ba inarume, ba nyinabo, babiciye hirya no hino, batubwira bati aba bantu biraboneka ko ari abasabyi. Ko ari abasabyi rero bakaba basabye neza, ntacobuza ko tubagabira. Icyo gihe twarabagabiye, ariko tubabwira yuko iyo gabanwa nubwo tubibagabiye mudashorera, mugende mwisuganye, muce mu nzira abandi bose bacamo, mudodore muri leta, leta ibamenye, muheze mwinginge abakozi b'Imana nabo babamenye. Ivyo rero barabikoze. Icanyuma mwagikoze uno munsi turagikenguruka. Impanuro abakozi b'Imana batanze bazumvise. Ubu rero hageze aho umuryango, abavyeyi nabo batanga umuhezagiro. Nagomba banze ndabaremeshe. Kuva muzi iwacu nibaza yuko nk'abavyeyi niko kari akanya n'akaryo ko kugenzura uwo muriko murasaba, mumenye uwo musaba uwo ari we, uko ari n'uko ameze. Murabona ko hadaciye umwanya muto, ni ukuvuga mwararonse akanya gakwiye ko kumwihweza. Imbere yo kuduga kw'ijambo, nagomba nsabe umuhungu wanyu abanze atubwire neza yuko uwo yasavye ko ari we twamuzaniye. Ndaheza nduge kw'ijambo, niyamara kurivumera tukaryumva.
Kirundi. Mzee ameuliza ya kwamba mwanamke ambaye wamenipatia kweli ni yeye? Nilisha Kirundi. Mpigie makofi basi. Mzee, nashukuru ni yeye kabisa, na naona umependeza sana sana, ubarikiwe.
Akaba ariyo nawe nyine abitubarire.
Ni wenyene, nta wundi.
Urubanza turimo ari urubanza rutumbereye, rugororotse. None rero bane bacu, nagomba ndabahe impanuro za kivyeyi. Urugo mutanguye uno munsi si urugo rworoshe, ni urugo rusaba ku munsi ku munsi kuruvomera, ni urugo rusaba ku munsi ku munsi kurusengera, kurusabira. Ni urugo nifuza yuko ruzoba urugo rw'ingata, rwakire abatunzi n'abakene, rwakire aboro n'abarushwa, rwakire bato, rwakire abakuze, rwakire n'abana, rube urugo rugendwa. Umukozi w'Imana yavuze ati uze wakire bose. Aho zari impanuro yaha umufasha. Jewe rero iwanje ndazivugira hamwe, bazumvire hamwe, bazigendere, maze urugo ndabifurije ko bazoruronkamo imigisha, baruronkemo ibibondo, baronkemo hungu na kobwa, baruronkemo inka n'imirima. Urugo ntiruze rusonze, ntiruze runyoterwe. Namwe bavyeyi, nagomba ndabashikirize imbona nkubone bene umurango babona ico mwaje gusaba. Ndabashikirije uruhande, urundi ni rwanje, turamusangiye mbere n'uwo muhungu wanyu ubu nawe nyene turamusangiye. Abana bacu ntibakiri abana banje, basigaye ari abana bacu, ni ukuvuga turabasangiye. Ejo rero umwana niyakumbura iwabo, ni ukuri ntimuze murindire ko asarara, muramurungika aze kuramukanya. Natwe nitwabakumbura tuzoza kubaramutsa. Hanyuma niyo baza, turafise icyo twateguye cyo kubagabira. Uyu munsi niwo uzoba ari umunsi mwiza wo kubagabira, tubereke icyo twateguye cyo kubagabira kizobafasha mu rugo, urugo rutera imbere. Ahasigaye rero jewe ku giti cy'iwanje nagomba ndababwire ko mfise akanyamuneza kuzuye. Muri ako kanyamuneza rero ngomba ndabagabire. Umunsi bazobona yuko bakeneye korora, twebwe iwacu turorora, nicyo catugize abantu. Rero harya ivyashikiye muri iki gihugu byarahungabanije byinshi. Inka twari tuzifise, intama twari tuzifise, mugabo Rwanda bemerere ko umunsi bashatse korora bazonteguze ukwezi kumwe imbere y'uko tubishyira mu ngiro, kugira nitegure. Nzobagurira ishashi nziza, ishashi y'intama. Iyo ntama izoberere, izovemo inka, inka zirera abana, mbere bazozisabishe ku bandi. Ahasigaye rero tugire amahoro ya Kristu, tugume turyoherwa muri uru rugo rushasha rutangiye uno munsi, tubandanye tubasengera, tubasabira imigisha. Imana ibahezagire mwese.
Na badansere hapa bata batoneshe vitu ya butamu. Turafise n'inkinamico bagira batunezereze umunsi kubw'ivyo, barahawe ikaze. Karibu karibu. Ego.
Ndio zawadi. Zawadi kwa ngambo zote mbili. Tunaanza kukote ya baba harusi, kisha tukimaliza tunaenda kukote ya baba ya mama harusi pia. Wazazi kote zote tunataka zawadi zao. Asante. Mmoja ashimame hapa, tia muziki.
Na tuwazi inakuwa wakati ya kutoa zawadi. Tuwazi mnaona kwamba tuko na bibi yangu na kuna zawadi yetu mnaona imekuwa mikono kwa kupatia watoto wetu. Lakini ningependa kusema watoto ni watoto, hata akishakuwa na hivi mbele ya baba yake ni mtoto.
Sawa.
Na kama nimesema vile, nimesema kuhusu juu ya watoto wetu. Watoto wetu watuangalie kama vile wa baba yao ngambo zote mbili. Watuangalie kama jinsi walikuwa na tuangalie wakati walikuwa bado hawayakuwa pamoja, hawayaoana. Wasiwe sasa na roho ingine ya kwamba wakishaoana hivi washaoana wanakuwa na roho zingine za kusema kwamba wanakosesha amani sisi wazazi wao ngambo zote mbili,
Makubwa.
ngambo ya bwana na ngambo ya bibi. Sababu kuna wakati watoto wakishaona kwamba wanaisha kuwa wawili mnyumba, hawatambue tena wazazi. Hiyo ni neno nataka kukazia zaidi. Watulee jinsi walikuwa wanatulea wakati walikuwa bado hawajaoana. Na kwa ajili ya hiyo, hii zawadi tunataka kuwapatia. Kisha kumaliza hii zawadi, kuna zawadi tutawapatia. Asante, tutamaliza kwanza pale.
Uongo uongo.
Ndiyo, na mimi nashukuru kabisa. Leo niko na furaha, sijui niseme nini. Naweza ruka, naweza ruka kama ndege. Huyu mtoto wangu Lydia nilimtafuta kiasi, lakini nilikuwa naomba Mungu nimpate, na Mungu akanipa yeye kwa utaratibu, kwa nikampata. Kwa leo iko mikono yangu kabisa, nimempokea leo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndiyo maana kabisa, ndio hivyo ninayo furaha tele. Mwenyewe anataka kupasula roho yangu ataona mafuta, mafuta.
Kiwazi nimesema kwamba kuna zawadi tu kwa mikono. Ni wote mliona kwamba na envelope
Kisha nani zawadi ya bibi harusi kanisa
na neno la kufuata.
ya Kongo yenye alikuwa anaingilia.
Unaona, hii ni kamba
Kisha kanisa
ya asilia, kamba inafungaka mbuzi na ng'ombe. Na kama tumefanya hivi, tumetolea watoto wetu ng'ombe. Hii kamba tunawapatia yenyewe watafunga katika ng'ombe.
Wanashiriki kwenye kuabudu nao pia tunawapa karibu, ila tunawaomba tafadhali mtumie muda, mnaongea mafupi kwa sababu tuko tunatumia generator inapeleka mafuta mengi. Unajua hapa kwetu mafuta ni tatizo. Kwa hiyo karibu.
Sisi ni kanisa la CPK Kongo, kanisa ambalo Janvier iko pale, mchungaji. Alikuwa mchungaji, amebarikiwa uchungaji wake Kenya mpaka Vilango, na aliishi zaidi Bujumbura. Na kiukweli mchungaji hawezi akawa bila mke, na Mungu amemjalia hizo bahati kusema kama afunge sasa pingu la maisha na kuweza kujikamilisha kuwa mchungaji mwema. Jina la Bwana libarikiwe. Basi sisi kanisa la CPK tumetumwa na Wakristo wetu kuja kupresente tuone kwenye Janvier atabarikiwa ndoa. Tunashukuru kanisa waliokubali tukuje tubarikie ndoa ya ndugu Janvier hapa Bujumbura. Tulikuwa tukitumainia kama hii ndoa tutaibarikia kwetu Kongo, lakini kwa ajili ya matatizo, na ndio maana tulitaka hii ndoa ibarikiwe hapa. Kwa hiyo tunamsubiri akuje atuoneshe mama, na ndipo hapo kanisa la CPK Kongo tutatoa zawadi yetu mbele ya mama na Wakristo wake wote ambao anahudumia waweze kumuona na kuona mama yao. Asante sana.
Najiandaa. Karibuni jamani, karibuni. Chorale Saint Anuarite tunawaita. Na chabaye, nibabahe ifoto bavyeyi. Hama tulikuwa tuliongea kama hapa tutaongea lugha zote. Sasa Lydia iko na waneve, iko na wanyeze wake. Kuna mtu mmoja mtoto katika hao watoto atakuja hapa kwa ajili ya kuwarepresenter, na yeye jina yake ni Segeva. Segeva huri inguserukira abandi bana, nk'uko n'umugabo uvuga ijambo n'umugabo mu Gifaransa urakoze.
Bonsoir, mesdames et messieurs. Je m'appelle Irera Joanne Seguer et je suis là à ce grand jour pour représenter les neveux et les nièces de Tantine Lydia. En ce grand jour, nous sommes là pour souhaiter une heureuse vie à Tantine Lydia et Tonton Janvier. Hein? Puis nous voulons leur souhaiter des bénédictions sur Dieu.
Nashukuru mkutano kwa jumla, na Mungu awasaidie sana na asaidie kanisa ambalo lilipokea mdogo wangu Janvier Mushombe hapa Bujumbura kwa hii sherehe. Nashukuru mdogo wangu Janvier Mushombe kwa kufika mwi hatua ambayo tukoemo sasa hivi. Sikukuwa nategemea kama hii hatua inaweza ikafikia kwa hiki kiwango ambacho tuko nacho sasa hivi, kwa sababu najua kama hili swala limechukua muda mrefu na labda nafsi zilikuwa zimekuwa zilishakata tamaa, lakini tukajipa moyo tukapambana na kupatia mdogo wangu Janvier kumpa moyo asikate tamaa kati ya safari, kwa sababu sio kila kijana ambaye anaweza akapiga hatua Kama hii ya mdogo wangu ambayo amepiga leo. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana mdogo wangu Janvier. Najua kama nilifika hapa Bujumbura kwa sababu yake yeye. Nashukuru sana mama mkwe Lydia kwa kuvumilia mdogo wangu kwa huu muda wote ambao alichukua. Alienda Kenya akarudi, alikuwa bado anamsubiri. Kwa kweli namshukuru kwa sababu sio kila binti ambaye anaweza akachukua hii fursa kwa kusubiri mvulana hii hatua yote.
Kila mtu najua bado na zawadi. Asante. Tumie muda mdogo.
Tugire Kristo. Turasabye na Lydia aze muri Upendo Family kuko n'umwe muri twe. Na wengine wote wenye wako mkwizine za Upendo Family tunaomba mkaribie. Turi ngaha umuryango wetu, turi ngaha nk'umuryango wo muri Upendo Family, ni abamama n'abakobwa bari muri Chorale Saint Anuarite n'abahoze muri Chorale Saint Anuarite. Ni umuryango wavutse en dehors ya Chorale Saint Anuarite. Muri abo rero turi kumwe na Madamu Lydia, uno munsi turamwise madamu kuko yamaze kubuhabwa. Twebwe rero nk'umuryango abamama turi kumwe na mama wa Lydia, twaryohewe cyane, twaranezerewe tumaze kumva ko umukobwa wacu agire asohoke ajenge kunyumba, mtoto wa mkundi letu. Tulifurahi sana. Hii ni kundi ya wamama na vijana wanawake wenyewe walitoka mu Chorale Saint Anuarite na wenyewe wakingaliki ndani ya Chorale Saint Anuarite. Tuko pamoja na fille wetu leo ni Madame Janvier. Tunafurahi na Janvier aiwe kama alitoka Upendo Family. Kesho akikwambia dimanche imoya, dimanche mumwezi, anakwambia 15 napashwa ni kwetu kusanyika, simkatazi. Kwa pamoja wa mama tunamaliza karibu dakika 2 tu tunarentre.
Nauliza, nani kama mama? Nauliza tena, nani kama mama?
Sio mpaka tuongee sisi wote. Ila mama Hamisi